Huaga msemo wa dakika 90 unatumika sana pale ambapo timu mbili kubwa zikikutana ambazo zikionyesha kuna msisimko fulani, walio wengi wanasema tusubiri dakika 90 ndizo zitaamua. Sasa sikiliza hii, Simba vs Yanga itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 25, ambapo hadi sasa wamekutana mara 4 kwenye mechi za ngao ya jamii na kila upande umeshinda mara 2. Sasa Jumamosi hii tabu iko pale pale, maana atakayeshinda atakuwa na haki zote za kujiita mbabe wa dabi za ngao ya jamii. Yaani sasa ataitwa mbabe wa dabi za ngao ya jamii. Au unadhani ni jina gani litafaa tumuite atakayeshinda? Nataka nikupatie historia fupi kabisa kuhusu ngao ya jamii. Mwaka 2001 Yanga alicheza na Simba kwenye ngao ya jamii ambapo Yanga alishinda magoli 2-1. Lakini mwaka 2010 ngao ya jamii Simba dhidi ya Yanga walishinda Yanga kwa penalti. Dakika 90 zilimalizika, alafu wakaenda kwenye mikwaju ya penalti ambapo Yanga alishinda penalti 3, alafu Simba alipata penalti 1. Ina maana Yanga akaibuka mshindi kwenye dabi hiyo ya ngao ya jamii mwaka 2010. Tulipofika mwaka 2011 ilikuwa ni Simba vs Yanga ambapo Simba alishinda magoli 2-0. Alafu mwaka 2017 Simba alicheza na Yanga, na hiyo mwaka 2017 kwenye ngao ya jamii Simba alishinda mchezo huo kwa mikwaju ya penalti ambapo alipata penalti 5 alafu Yanga 4. Unaweza ukaona kwamba mwaka huu 2021 nani atakuwa mbabe, hasa ukiangalia mwaka 2001 Yanga alishinda magoli 2, Simba alipata goli 1. Mwaka 2010 ngoma ilikuwa mpaka wakaenda penalti dakika 90 ola, lakini unajua kwenye ushindi huo zote hizo ambazo nimekupatia basi walipiga penalti, Yanga alishinda kwa penalti, lakini Simba pia kuna mechi ambayo alishinda kwa penalti. Je, hii itakuwa vipi? Itaenda dakika 90 ola au ndio kuna mbabe ambaye ataibuka mapema kabisa kabla ya dakika 90? Hii ni Daladala TV. Mimi naitwa Saidi Egaso Saidi. Endelea kufuatilia hapa, maana kuna mengi ambayo utayafahamu pia kuhusiana na masuala haya ya dabi, hasa tukijongea jongea siku ya Jumamosi.